Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa chama hicho ndugu Bi Aisha Hamisi Sultani wakati alipokuwa akizungumza na wanachama hao huko katika ukumbi wa idara ya kilimo Weni Wete Pemba. Amesema wapo baadhi ya wanachama wamechukua mkopo kwa muda mrefu na wameshindwa kurejesha, jambo ambalo hurejesha nyuma maendeleo ya chama hicho.
Sasa hivi mwaka wa pili toka tuingie kwenye chama, mwaka na toka tuingie kwenye chama, lakini tumewaita, tumekaa nao, tumeongea nao, wamekubali madeni na wakaahidi kulipa ndani ya miezi michache, lakini hadi sasa wadaiwa wale hawajatupa feedback yoyote kwenye hayo malipo yao. Kila tukienda benki, tukitizama benki statement, hakuna fedha ambayo wameingiza. Kwa hiyo mikakati yetu ni kuwafuata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria ili kuweza kurudisha hizo haki ambazo wanazo katika mikono yao.
Kwa upande wake, katibu wa chama hicho ndugu Salum Makame Salum amehakikishia wanachama wake kila mmoja atapata haki yake kutokana na sifa alizonazo, huku akiwataka wanachama kujitokeza kwa ajili ya kuunga mkono chama hicho.
Inapofika muda wa vikao, tunakutana na tunaambiana yale ambayo kwamba tumeyafanya na malengo yetu ambayo kwamba tutayafanya baadaye kwa ajili ya kuhakikisha mfuko wetu unaimarika vizuri tu. Hatuna lengo la kumbagua yoyote. Malengo yetu ni kwamba kila mmoja aweze kupata maslahi yanayostahiki kulingana na kile ambacho kwamba amekichangia mwenyewe. Tuko serious kabisa na tunawashajiisha wanachama wengine, watu ambao kwamba hawajajiunga na mfuko huu waje wajiunge.
Akizungumza kwa niaba ya wanachama wenzake, ndugu Rashid Suleiman Rashid ameshauri uongozi wa chama hicho kuandaa utaratibu kwa kuwadai wadaiwa hao ili kuhakikisha changamoto zinatatulika katika chama hicho.
Washauri wa viongozi wa mfuko wa sasa hivi, kwa sababu kuna uongozi mpya, tutawashauri kwa vyovyote itakavyowezekana, tuwafate mmoja mmoja majumbani kwao. Ikishindikana kutulipa, tutakwenda kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anapenda haki yake ipotee bure bure.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.